Hivi si afikaga kwa hivyo wanaendaka wanafanya macessez-le-feu. Mais besoin yetu tuko tunalia na tunalia sana tena sana kuona mama zetu wanateseka Bukavu, Goma, Kamanyola, Luvungi, Sange. Comme ça ennemi iko anatoka. Kwani sisi wazalendo tuko tunatumikisha mpango wa macessez-le-feu. Muzalendo tulikuwa na jina yetu ile ya asili, balikuambiaga hakuna muzalendo anakuwaga na cessez-le-feu papa, wala hakuna mzalendo maisha kafika Qatar anaenda signer encore. Kazi yetu sisi ni vita, bila macessez-le-feu sisi hatujui tutaenda fanya na mtu cessez-le-feu na ennemi, ile ni cessez-le-feu quand même. Yes, wakati tunataka uwa bibi yangu naweza kwa sasa niongee mimi na wewe mwasimi tufanye mazungumzo, haja kumuua utamuua kesho. Ile ni bongo. Gouvernement yetu ya Kongo tuambie uwazi uwazi, yani ubaga ubaga, kama inajua hii habari ya kuwa naenda aseme tunafanya macessez-le-feu. Hapana, sisi wazalendo tuko macessez-le-feu. Ile kusema sasa tupigane tusipigane, mwache tunaenda signer ennemi, unaenda signer na ennemi, haiwezekani. Kama mimi naona nakosea nchi, watu ni wako kabisa pale pale, wenyewe wanajua sheria ya kijeshi, wewe wanajua sheria ya nchi yetu. Kama mimi nafanya trahison ya nchi, niko mtu wa kuuawa. Juu wakati tomate moja ikiozekana ndani ya bidon, panastahili baitupe ndani ya zingine itoke mule ndani, juu zingine zisioze. Kwa ile kusema zetu macessez-le-feu, macessez-le-feu, kufanya cessez-le-feu na adui modèle gani? Ennemi kwa kunyang'anya nchi. Hivi sisi tunaweza considérer kama vile Bukavu inakuwa ni nchi ya Banyarwanda, tunaweza considérer kama nani Goma inaweza inakuwa ni muji wa Wanyarwanda. Comme ça tunabakilia macessez-le-feu, cessez-le-feu leo, cessez-le-feu asubuhi, cessez-le-feu tuko tunapiga adui asubuhi, tunakulamuka cessez-le-feu, bila viwezi kuwa vile. Kungambo yetu sisi wazalendo, sisi ile wakunisikia mubaya, kama niliongea mubaya anisame sana, anisikilize kwa umakini, anisame, anisame, anihurumie, kwani sisi tunapigana vita tutoshe adui kwenye tunasema tutoshe adui, na hii marepui ya kusema tuwe tunapiga adui gisi watu walitoka Luvungi bila kujua kile kinatusababisha tutoke Luvungi. Ile haiko mavichwa yetu ile mzuri. Tunatoka Luvungi ti watu wanatoka Luvungi mpaka Baraka. Tunaenda fanya nini Baraka? Ennemi anaingia mumugini. Ile ndio yenyewe hatutaki. Tunataka ni kitu cha kupiga adui Luvungi, adui apigwe Luvungi, adui apigwe Sange, tunaingia Kamanyola, Rubarika, kule kote kwenye adui anasirikile kule. Rwanda tunahakikisha Rwanda tunamtoa. Hiyo kwa mnatuambia mwaseni Banyamulenge, Banyamulenge wapi kwa baligabulaka Mkongo kabinani pei ya Banyamulenge, mtuambie ninakuaga wapi? Mpaka wa Banyamulenge unakuwaka wapi? Hatutasema mengi, tunasema asante kwa wale tanisikia mubaya anisame, na wale tanisikia vizuri anisame.
Tembo, kitu tena chenye mimi narudia kukumbusha bandugu wetu, surtout si ya viongozi fulani fulani ya bazalendo, tukuwe makini na langage ya kufaire intimider ama kuongea kuhusu viongozi wenzetu sie kusie, tukuwe na kuwa makini sana kujadiliana ama kuchukizana kuma réseaux sociaux, kushutumiana kwa juu kesho ama kesho yake itezi créer division ya milele ya kuuana sie kusie kabisa vimwa vya nguvu.
Wajuu tuko basoda tunabeba masilaha, tunajua kama tunatembeaka na kifo. Alors wakati yenyewe uko naongea na mwenzako unamtishia kufa, na yeye anasema na wewe na mimi sibebe mayai, tutaona tutaona. Wanasema mwenye kinywa mubaya alitanguliaka mlozi kufa. Alors utezi sema vile mnaongea, unapitia kwa réseaux sociaux unaongelea kino mtu fulani naomba tumuue, mtu fulani nitakuua, tutakufanya hivi, que ce soit politicien. Par exemple sasa ginsi gouverneur Purusi ginsi kuna naye pale, wakati yenye sie bazalendo tuko nasema kino kama haone bengine ma réseaux sociaux wanaweza sasa tena sisi naomba kumutafuta kumfanyizia, au yawezekana adui ataweza kuwa alishatafuta namna gani ya kumuua alishakosa, ama kuko mtu fulani mwenye alishampangia alishakosa namna gani, anaona kino akimuua itajulikana kama ni yeye mwenye alimuua. Alors itabidi bacréer kachuki fulani fulani mwenye ataongea swate kiongozi fulani anaongea kuhusu gouverneur Purusi. Mimi najua kama babiki watanielewa mu sens mbaya. Juu huko ndugu mama aliniambia kino wewe unaongeleaka sana ba traître. Lakini najua nini yenyewe mimi nakuwa niko naongea. Juu mimi najua njama ya mtusi sana, mimi najua njama ya adui sana. Parce que depuis 2006 mpaka hivi tuko napigana nabo, hatuyaachililia. Tulikomala nabo, tunajua akili yao na ideolojia yao. Teziona huko mwenyewe washapatia makuta juu ya kuexécuter gouverneur Purusi. Alors bako natafuta kisiki ni kwale ionekane kuwa bazalendo njo benye banaua gouverneur Purusi. Wakati yenye gouverneur Chimwami walitafuta muua, mnajua jinsi ilisemewa kino anatrahir, anaujisha inchi, anaujisha Goma, anafanya hivi na hivi. Sasa yenye et pourtant ni gouverneur hakukuwa commandant des opérations, hapana. Ilimubidi juu ya ile hasira, bengine wote walikimbia. Alisema mimi sitakimbia juu ya hii, kama nikukufa nitakufia ku ligne de front. Alikamata njia, alitufuata Sake kwenye tulikuwa napigania. Sasa alifika pale Sake, balimuua. Benye balimuua hatukujua ni bazalendo, hatukujua kama ni M23, hatukujua kama ni FARDC. Vitu vilibakia mugizagiza mpaka hivi. Alors, infiltration iko mu niveau zote, mungambo zote, ni mu FARDC, ni mu bazalendo, ni mu population, ni mu gouvernement, ni mu M23 pia na sisi tuko ndani na watu yetu. C'est pourquoi nitazipendelea sie bazalendo surtout turéserve, tukwe bafupi kupokea pokea ma message na kwanza kamata ma décision na kwanza ongea kuma réseaux sociaux. Kuko mwenye utezi ongea, kumbe balisha mpangia, basha mutia déjà musibe, basha mutia mugido, bako na bakia tu bapercuter bamupike, mais kesho inavala bakomanda fulani fulani ya bazalendo kenjo yo balimu exécuter. Ni shauri kidogo yenyewe nilikuwa napenda nibapatie, na mimi naambia pia gouverneur hii message itanifikie mu entourage yake, afanye iwezekanavyo aite mzee ya Kutumba, aitishe bazalendo, bashefu ya bazalendo bibako pale Msidi Kivu, asisahau pia kuita komanda Mabaki, General Jamari mwenye bakia nafasi ya mapenzi na Simba za Milimani bebako kule mwili axe, babaite nabo baparticipe, balete mawazo yabo, baikale batafute ile solution na mngani mbele ya wakati. Juu siku kidogo tutakuwa ya gouverneur na tutamulia ata batusi Banyarwanda njo batamuua tu, batatumikisha swate muzalendo fulani mwenye ni infiltré, uswate wanatumikisha soda FARDC mwenye ni infiltré, uswate wanatumikisha abo peke mu masystème zabo, sijue. Alors kusema kino tuepuke kile kitu na bungani mbele ya wakati, inaomba kukamata wa viongozi bemina bataia ya bazalendo babaikalishe, batafute solution. Si wote tukue mkimoya, adui asipate nafasi ya kuingilia. Uswate bavalishe kifo ya gouverneur Purusi, baivalishe muzalendo fulani, kiongozi fulani, uswate Adui asipate namna gani ya usu atakuwa anatafuta mtu mwenye atamuuza kiakili na ki esprit amuuza. Mnaona jinsi anabatesa, iko na katala basoutenir, iko nataka fanya hivi na hivi, mtezi fanya hivi na hivi, mimi nitabasoutenir. Ba mingi tuko na ba criminel ba mingi benye banavala jina bazalendo, bakisha pata $5000, $10,000 keno mimi nitakusoutenir mouvement ko nitaisoutenir, mais ule mtu mumuue iko capable na iko na uwezo wa kuitika haraka haraka kufanya nini, kuexécuter, anaua gouverneur wetu. Alors haiko souci yetu na haiko nia yetu, niye chenye mimi naombaka mimi naongeaka nabo bote bako généraux betu tunaongeaka ba wazale ba ndugu benzetu bazalendo, kila mtu tunaongeaka naye, kenye mimi natafutaka ni unité, ni umoya, hakuna kingine kenye mimi natafutaka. Mwenu komanda Bahati ile ile numéro plus 243 98 38 28 149, plus 243 98 38 28 149. Hii message na munisaidie sana, muipartage nayo. Asante.